Ugomvi wa Yusufu Mlela pamoja na Ebitoke Watanzania wengi walikuwa wameshausahau kutokana na kwamba wawili hawa tayari walikuwa wameshaombana msamaha. Ukifuatilia interview mbalimbali za Ebitoke design kabisa utagundua kwamba mtu huyu ananyenyekea na anaomba msamaha kwa wale mashabiki ambao wanamfuatilia ambao hawakupendezeshwa na kile kitu ambacho alikifanya cha yeye kwenda kuvamia press conference ya Mlela, alafu design kwenda kufanya fujo kwa yule binti ambaye inasemekana kwamba ndo mpenzi wake mpya ni Yusufu Mlela, au sio? At the same time anaomba msamaha kwa Mlela kwa sababu ni kweli kabisa alimkosea. Lakini pia ukifuatilia interview mbalimbali za Yusufu Mlela, design kama anakuwa anasema kwamba maneno fulani hivi ambayo watu wengi wanaonekana kutoyapenda kwamba mimi ni kweli nilikuwa katika mahusiano na Ebitoke lakini hatukuwa kwenye userious kama ambao Ebitoke alikuwa nao, au sio? Kwa hiyo walikuwa mapenzi yao ni yale tu ya kupiga kizungu, anasema kupiga kizungu au kupiga kinyamwezi. Ila design inavyoonekana ni kwamba anamwomba msamaha Ebitoke kwa kile kitu ambacho alimkosea hapo kabla, au sio? Kwa hiyo wawili hawa tayari wanaonekana kwamba ni kweli wameshaombana msamaha na ugomvi wao umeisha. Ila leo sasa ni kusanua kwamba kumeweza tena kuibuka jambo jingine kwamba Ebitoke alikuwa anafanyiwa interview na akaweza kuulizwa kwamba vipi bwana, kuhusiana na mahusiano yako wewe na Yusufu Mlela, ni kweli kabisa mlikuwa mna date? Na aliweza kufunguka mambo mengi sana ambayo Watanzania tulikuwa hatuyajui, na mimi nikaona si kitu, hebu ngoja nipite nayo alafu nije nikusanue wewe kama shabiki na mfuatiliaji wa 2gether Online, au sio? Sasa kitu ambacho ameweza kukisema Ebitoke ni kwamba ni kweli kabisa alishawahi kuwa katika mahusiano yeye pamoja na Yusufu Mlela, na licha kwamba walikuwa wanafanya kazi, lakini katikati yao kulikuwa na mapenzi, au sio? Na kuweza kuthibitisha hilo. Sasa ni kweli kabisa tunaunganisha haya maneno pamoja na yale ambayo aliyasema Yusufu Mlela kwamba wawili hawa ni kweli walikuwa na date, au sio? Licha ya kufanya kazi. Lakini pia akasema kwamba yeye lengo la kwenda pale na kuvamia ile press conference ambayo alikuwa ni ya Yusufu Mlela akizindua movie yake mpya ambapo alikuwa na waandishi wa habari, design alisema kwamba mimi sio kwamba nilikuwa naenda pale kwa lengo la kupigana na yule binti, hapana, ila nilikuwa naenda pale kutetea penzi ambalo Yusufu Mlela alikuwa amenizulumu. At the same time nilikuwa pale naenda kutetea kwamba mimi tayari nina ujauzito wa Yusufu Mlela, kwa hiyo Yusufu Mlela kama baba wa mtoto ajaye lazima awajibike kulea mimba, at the same time awe tayari kumpokea mtoto ambaye mimi ninaye tumboni, au sio? Hayo ndo alikuwa maneno ya Ebitoke. Design kama watu wengi sana waliweza kushangazwa na haya maneno kwa sababu Watanzania wengi tulikuwa tujui kwamba ni kweli hawa watu ni walikuwa wanafanya kiki au ni kitu ambacho kiko serious. Lakini kwa hiki ambacho alikisema Ebitoke au ambacho amekisema Ebitoke kupitia ile interview, ni kweli kabisa inadhihirisha kwamba ile ilikuwa sio kiki bali ilikuwa ni kitu serious, kwa sababu mapenzi yana au sio? At the same time ukizingatia kwamba Ebitoke tayari ana kichanga au ana mtoto tumboni, design kama anapomuona sasa Yusufu Mlela au yule mwenzie baba mtoto, design kama anaanza kukwepa kwepa majukumu, lazima hasira zikupande, au sio? Kwa hiyo ndio kitu ambacho ameweza kutusanua mashabiki bwana Ebitoke kwamba kwa wale watu ambao walizania kwamba yeye labda ameenda kupigana pale kwa ajili ya labda wivu wa mapenzi na nini na vitu kama vile, sawa, ilikuwa ni factor mojawapo, lakini kubwa zaidi ni kwamba alienda pale kwa lengo la kumtaka Yusufu Mlela awajibike katika kile kichanga ambacho kiko tumboni, at the same time kuwa tayari kumpokea yule mtoto ambaye anakuja, au sio? Sasa mashabiki bwana wa Yusufu Mlela design kama wameweza kumtukana sana Yusufu Mlela kupitia Instagram yake kwamba inakuwaje kumbe ameshampa ujauzito mtoto wa watu, alafu design kama anaonekana kwa sasa hivi kuchenga chenga. So unajua zile ya mtu unaweza ukampachika mtu ujauzito alafu ukawa unakwepa kinyamwezi kama maneno yake, au sio? Kwa hiyo huenda hata hii mimba naye anaikwepa kinyamwezi au anaikwepa kizungu. Kwa hiyo kitu ambacho mashabiki wa Yusufu Mlela wameweza kuchukizwa nacho sana. At the same time watu wameweza kumpa pole sana Ebitoke kwa sababu wengi tulikuwa gizani, au sio? Tulikuwa tunajua tu kwamba Ebitoke bwana ni wivu wa mapenzi ndio umempeleka pale, ni wivu wa mapenzi hapa na pale na nini na vitu kama vile, lakini watu wengine wametokea kulijua ile swala, basi wameonekana kumpa pole sana na kuona kwamba ni kweli kabisa kumbe katika mapenzi sometime tuwe serious, au sio? Masuala ya kupiga kizungu na vitu kama vile sometime hainakuwa haipendezi, hasa kama pale ukijua kwamba tayari tulikuwa tutumii kinga, at the same time labda mwenzako akawa ameshakwambia hapo awali kwamba nina ujauzito wako na nini na vitu kama vile, alafu wewe uko unakwepa kizungu, muda mwingine inakuwa haipendezi. Shusha comment yako kuhusiana hiki kitu ambacho nimekuletea kwamba Ebitoke anadai kwamba ana ujauzito wa Yusufu Mlela. Je, unahisi nini ambacho kinaendelea hapo hivi? Yusufu Mlela atakubali kurudi nyuma ili waje wakae fresh na Ebitoke, alafu wajue kwamba nini ambacho anakifanya kwa mtoto wao?
Itawezekana hiyo? Shusha komenti yako hapo chini, lakini pia nikusanue kwamba Beyonce yupo na Yusufu Mlela. Je, Beyonce atakubali kuachana na Yusufu Mlela ili Yusufu Mlela arudi kwa Ebitoke? Shusha komenti yako hapo chini, alafu mimi nitapita nao, lakini ukisubscribe ita sound zaidi.